Kwa majina mimi naitwa Dominic Kalama. Mimi ni dereva wa bodaboda. Kero kubwa niliyokuwa nayo ni hawa Tambaza, ambao Tambaza leo hii bili tunaongea leo hii mvua hii wako pale nini pale Ilala pale wanakamata, na wengine wako Senda Bridge. Sasa sisi hapa kama bodaboda ni usafiri ambao tunapeleka watu. Kuna njia mbadala kama ile pale ile Ilala ile kupita nini ile ambao ile pale watu wengi tunapishana kule, sababu hapa hapapitiki Jangwani na wengine tunapishana Senda Bridge. Lakini nafikia mahali tunaingia mjini, wanaambia hamruhusiwi kuingia mjini, wanatukamata. Na sisi tunaishi abiria. Kuna abiria ambaye anaenda Muhimbili pale, lazima afike Muhimbili akaone mgonjwa. Sasa leo hapa hawezi kupita, maji ni yamekuwa, maji ni mengi, anakwama kwenye maji yale, wanatukamata. Sasa bora tungeomba wakamake, mvua haijulikani kama itaisha leo, maana bado mvua inaendelea na hawezi kujua kesho mvua ikanyesha maji bado yasikatike. Kwa hiyo tunaomba hawatambaza, kwa kweli tunaomba Tambaza watu wachie tupeleke abiria mjini.
Mimi na mpaka risiti zao hizi hapa.
Hiyo ndio kero yangu kubwa.
Kama tunatambaza na memba 70,000 na risiti ninazo. Hizi hapa risiti zao za jiji.
70,000 70,000.
70,000, ni mapo 70,000. Na huku unapigwa.
Dominic Kalama.
Yaani unakamatwa na huku unapigwa na unatoa na unaenda kutoa hela. Risiti zao hizi hapa. Yaani itoka kwa kifupi swala waliondoe tu. Maana haina maana yoyote, ni mlaji wa mtu tu, mtu anakula kwa faida zake nyingine. Wote ni Watanzania. Yaani ni mlaji wa mtu tu. Mtu anatengenezewa mradi wa kula. Haina maana yoyote yani.